Shoga yangu ni wewe unakufananisha. Sasa hivi unawaka waka.
Mbona makubwa jamani? Yaani wewe tena unamuuliza Aisha Chogo kwa nini anang'aa? Yaani unajisahau kabisa kama namiliki bwana mwenye hela. Alafu msichokijua jamani, mtaa huu mimi vishida vidogo vidogo hivi vipesa sijui vinini vimane sio shida zangu jamani. Yaani mimi namiliki pesa jamani. Mbona mnakopo hivyo? Kwa nini mnapenda kunifuatilia? Yaani swala mimi la shida ndogo ndogo, sijui nini, sijui chakula, sijui mavazi, nishavuka huko. Nina hela yani, kiufupi nina hela, ninamiliki hela.
Usijifanye nicheke mie. Una nini? Eti una hela? Sikia nikwambie, kwani asiyejua kama umetoka kwako ukaenda kwa Makombo kwenda kumkopa hela tena 50,000.
Aisha Chogo ana hasira, hajali nani atamchukia.
Mimi Aisha Chogo nimeenda kumkopa Makombo hela.
Sikia nikwambie, mtaa mzima wote wanajua kama wewe umetoka kwako kwenda kumkopa Makombo 50,000, nani asiyejua?
Tangu lini? Na wakati yeye ndo anatoka kwake na vishida vishida vyake anakuja pale nyumbani, mimi ndo namwazima yeye hela kwa sababu Aisha Chogo namiliki mane. Lakini nashangaa anatangaza mimi nakopa hela. Tangu lini jamani? Mbona anataka kunizalilisha mimi huyu?
Ila shoga yangu tu, sio toke hapa eti umfuate Makombo umwambie eti mwanao sijui kaniambia hivi na hivi, sitaki, simo. Mimi kufikisha maneno kwa wema tu, kwa hiyo nitoe kabisa huko, sipo.
Wewe uliona wapi kitu kimemfikia Aisha Chogo alafu tena anasemwa mtaa mzima watu wote wanajua kama mimi nina ziki alafu nikalie kimya? Wewe wema sina, nishavuka huko. Yaani mimi sio mwema. Yaani mpaka dakika hii nakwambia natoa ngolingo zangu hizi nampata huko kwa alafu tena kanieleze mbivu na mbichi. Atajua sasa leo kama maharage mboga kiungo cha makande. Kwa heri.
Kila mtu anajua Chogo, Aisha Chogo, Chogo, hakomishari, hajui sogo, Aisha Chogo, Chogo, mtani kila
Ila usiende kumwambia mimi simo. Nimeka mdomo jamani haka. Kimenilamba tayari. Usimwambie Chogo.
Bwana Chadi, ofisini kwetu kuna nafasi ya kazi, na kama unavyojua wewe sasa hivi hauna kazi. Mimi nilikuwa na wazo moja, kwa nini sikuunganishe wewe ukaingia kazi kwetu? Na ninavyokujua wewe ni IT mzuri.
Ni jambo zuri na nimefurahi kwa sababu ndugu yangu umeleta taarifa kama hizo kwamba umeonyesha unanijali na unanipambania. Nimefurahi sana ndugu yangu, lakini kuna changamoto sehemu moja. Unajua mimi pale ofisini kwangu sio kwamba nimefukuzwa, ni kwamba tu nimesimamishwa kwa muda kupisha uchunguzi ambao unaendelea mpaka sasa hivi. Sasa nikisema nichanganye two things at once naweza nikaangukia sehemu mbaya, kwa sababu kule mkataba wangu bado unaendelea na wameniambia kwamba nisubiri uchunguzi upite. Sasa nikikubali tena kazi sehemu nyingine, what if hawa tena watakuwa uchunguzi umekamilika wananihitaji, nitajigawaje hapo ndugu yangu? Kwa hiyo mimi naona hilo swala lako ni zuri, lakini lina ugumu kidogo, lina ukakasi kwa upande wangu. Kule sijafukuzwa bado.
Chadi, ni muda gani sasa ambao umesubiria kila siku majibu? Ni muda mrefu umekaa umesubiria tu majibu ambayo hayatoki leo wala kesho. Hebu fikiria hili mambo. Na ukiangalia huku kwetu sisi mshahara wake ni mkubwa, tofauti na huko ambao kila siku unaong'ania. Au kuhitaji tena, hebu njoo ufanye kazi kwetu. Mimi nitakupambania na utafurahi mwenyewe.
Hapo mwongea pointi. Ni muda mrefu kusema ukweli tu, ni muda mrefu tangia wameniambia kwamba nisubiri. It's been a long time. Anyway, inawezekana kweli hawanihitaji tena, na kwa kampuni kubwa kama ile sidhani kama bado hajapata mtu mwingine wa kufix ile position yangu. Kwa hiyo inawezekana kweli amenifukuza kijanja, kwa sababu hata ile barua pia nayo ilikuwa na ukakasi. Okay, mimi acha nikusikilize kwa sababu ndugu yangu na mapenzi mema na mimi. Acha na hiyo upande wa pili, acha nijaribu na sehemu nyingine. Ehe.
Sasa hapo mimi nimekuelewa. Cha kufanya, nipe CV zako, mimi nizipeleke ofisini, alafu majibu nitakupatia. Na hakikisha napopambania hii kazi ni yako kaka.
Shukrani sana ndugu yangu Zifasa, mimi nitafanya hiyo. Asante sana.
Ba mpenzi bangu, mbona umenikasirikia jamani? Ndio upo kimya, mimi hadi nakumisi jamani.
Wewe nani mpenzi wako?
Mpenzi wangu si wewe au?
Oa, sikia, mimi leo sometimes tuwe tuna mipaka.
Wewe umeleta zesheni, mimi nimekuletea jau. Si unajua zile? Wewe si unajua unafagilia matozi? Hii? Oya. Kwa hiyo ule unyule 75,000 umeufumua. Sasa hivi una mzigo wa laki. Oya, sikia mwanangu, mimi sikufagilii, sikufagilii kabisa. Kwa sababu mimi ndo unaleta tofauti. Mimi nachoelewa kabisa kuna mshenza na kustendia, kwa sababu nikikuangalia juu mpaka chini umemaliza kama 150,000 hapo.
Amna babangu, si unajua mimi napambana mkeo, nimepambana ndo kama hivi napendeza. Na kuhusu ule ugomvi baba yangu, mazingira sijui ya sikukuu yale, mimi nishasahau mbona.
Sasa sikia, ule ugomvi umeisha kwako, sio kwangu mimi. Yaani mimi na wewe bado nyau nyau, buyu buyu. Sikufagilii, sifagilii, kifupi hatufagiliani.
Sasa babangu tufanye Aisha, maisha mengine yaendelee. Si unajua mimi ninavyokupenda jamani, ukiniacha hivyo itakuwaje?
Mshamba kumbe wewe. Oya, kaa mbali na mimi. Kumaanisha nini?
Aisha Chogo ana hasira.
Bora tumekutana we mwanamke sogodo usokuwepo na haya. Kilichokufanya utoe viguu vyako kama fimbo kwenda kwa Mwadawa kumwambia nimekuja kuomba 50,000 ilikuwa inahusiana nini?
Hey, jamani mimi sijaongea chochote na Mwadawa. Yaani huyo Mwadawa ni mbea. Kama kukuletea hizo taarifa, muulize kazitoa wapi. Mimi sijaongea naye chochote kuhusiana na wewe.
Kwa hiyo Mwadawa alijuaje kama nimekopa 50,000 kwako?
Jamani, mbona unakuwa sio muelewa wewe? Eh? Labda kama Mwadawa anajua kwamba wewe tabia yako ni ya kukopa kopa. Ndio maana kaja kuletea hizo taarifa.
Bado hujanijibu swali langu. Mwadawa kajuaje kama mimi nimekopa 50,000 kwako? Na wakati ulikuwa unajua wewe tu.
Jamani, nimekwambia mimi sijaongea naye chochote na sijatoa miguu yangu mimi kwenda kwa Mwadawa kumuelezea hizo habari. Kwa hiyo kamuulize yeye vizuri. Taarifa hizo kazitoa wapi mpaka akakuletea wewe? Na usikute yeye anataka sisi tugombane. Tuharibu kabisa ushoga wetu. Kwa hiyo kakae vizuri na Mwadawa. Sio mtu mzuri yule.
Au sio? Unajizima data eh? Unajifanya chizi mwenyewe, si ndio? Sasa mimi nimetoroka Milembe. Sikiza nikwambie. Huo umbea wako na unafiki wako unavotoa maneno kuwapelekea watu, wakati wewe mwenyewe unakuja kila siku kuniazima vitu nyumbani na sisemi. Ulichokitafuta sasa umekipata. Hiyo hela sikulipi na unavyotaka vyovyote I don't care. Unasemaje? Ukitaka kupigana njoo, sogea.
Wewe Aisha, ile hela mimi sio ya kwangu. Kwa hiyo naomba tufanye juu chini urudishie ile pesa, sio yangu.
Wewe utajua mwenyewe, wewe si umbea wako na unafiki wako kilichofanya utoe viguu vyako hivyo kwenda kumwambia Mwadawa mimi kwa uhusiano chochote. Kwa sababu wewe usingesema mimi ningekulipa, lakini umesema sikulipi na vyovyote unavyotaka shega tu.
Aisha.
Chogo akomishari hajui sogo. Aisha Chogo, Chogo, mtani kila mtu anajua jogo. Aisha Chogo, Chogo, akomishari hajui sogo. Ana macho kama chui porini, lakini roho kali kama mzee wa dini.
Hey, jamani huyu dada naye ni mbea. Yaani kumpelekea taarifa kidogo tu tayari kashazipeleka. Ah, mimi sasa pesa yatu nitaitoa wapi?
Hakuna mtaa na cha tupu. Aisha Chogo, Chogo, mtani kila mtu anajua chogo. Aisha Chogo, Chogo, akomishari hajui sogo.
Yaani unanikimbia mimi? Hivi unahisi unaweza kunikimbia? Nitakupata tu, wewe subiri uone. Ehe, bibi wewe. Yaani kilichokufanya utoe miguu yako nyumbani kwako uende kwa Aisha Chogo kumpa maneno ya kijinga ni kitu gani?
Jamani shoga.
Wewe.
Shoga yangu jamani, mimi kweli sijamfuata. Hapa tu kanisingizia.
Ah, kwa hiyo Aisha Chogo kakuzingizia, si ndio? Hivi wewe kwanza ulivyokuja pale nyumbani kwangu ulifuata nini? Mpaka nikakupa maneno nikakwambia kabisa usije ukajifanya wewe gari la taka ukaenda huko mtaani kunukisha mtaa. Nilikuambia na nilikuonya.
Sikukuonya wewe? Aya, kitu gani kilichokutoa wewe kwenda kwa Aisha Chogo?
Basi Aisha jamani. Ni basi nisamee kamdo siongee tena.
Sio nikusamee. Ulimwambia ukumwambia? Wewe nitakuja nikuharibu hiyo sura yako unayolingia wewe mtoto. Nitakuja nikuharibu. Ulimwambia Aisha Chogo ukumwambia?
Mi kweli nilimwambia, ila sio kwa ubaya shoga yangu.
Sio kwa ubaya. Kama ungekuwa umwambia kwa ubaya ungeongeza maneno ya chumvi.
Ndio maana nakwambia Aisha nisamee udugu wangu eh.
Kwa nia yako ilikuwa ni kitu gani? Wewe nitakuja nikuumize na kuonya, nitakuja nikuumize tena, nitakuharibu vizuri wewe. Ha. Yaani wewe ukija kurudia huo upuuzi wako nitakuumiza, na kuanzia leo shoga mimi na wewe umekufa, usinijue. Mshenzi wa tabia wewe.
Mimi nadhani siku zimeenda sasa, na hii ni wiki ya pili kama baba mwenye nyumba alivyodai tuweze kumpatia pesa yake, lakini mipango yangu imekuwa ikifail sana. Nimejitahidi sana kupambana juu yako, lakini sioni mwanga wowote. Yaani nimefeli kupata hiyo pesa. Na kuomba uende ukaongee na baba mwenye nyumba wako akuongezee muda, tutampatia pesa yake.
Ama kweli siku ya kufanya ni miti yote inateleza. Asa, unafikiri atanielewa kweli? Kama mtu kanipa hadi zaidi ya mwezi, bado ajiona haitoshi, akawa niongezea mara wiki, wiki mbili, namzungusha. Sasa hivi nikimwambia hii wiki ya mwisho tu hela yako utaipata, unafikiri atanielewa nikienda kumwambia tena sina hela aniongezee muda? Kwani kakaangu hamna hata njia ya kufanya, imradi yani hata nimpe nusu tu atarizika.
Mimi nadhani atakubali kwa sababu wewe ni mpangaji wake wa muda mrefu sana. Ingekuwa tofauti na hapo, labda wewe ni mpangaji wake mpya, ingeleta changamoto. Mimi nadhani ukienda kuongea naye, anajua changamoto za binadamu. Sasa hivi pesa imekuwa ni ngumu sana, atakuelewa na sisi tutapigana pigana, pesa yake tutampelekea.
Nakuelewa sana vizuri kakaangu unachosema, lakini hicho kitu sidhani kama kitawezekana. Kama kunivumilia yule baba akanivumilia, yaani kanivumilia kiasi kwamba mpaka hata nikimuona hivi namuonea aibu. Kuna muda hata nikimuona nikimbie. Sasa tena sasa hivi tena nitokea hapa nikamwambie nimekwama, inakuwa ngumu sana kakaangu, ila ndo hivyo sasa, sina jinsi. Lakini pia kakaangu, kama inawezekana tukipata mteja mimi nikamuuzia vitu vyangu vya ndani ili tu nilipe kodi, maana mimi nimeshachoka sana, yani nakimbizana nikimuona huku nakimbia, yani hata sili kwa amani, yani sitembei kwa huru.
Hayo ni mawazo potofu sana. Wewe nenda kaongea na baba mwenye nyumba yako, atakuelewa. Wewe sio mpangaji mpya.
Sidhani kama atakubali, ila acha nikaongee naye ili nione kama kuna uwezekano wa yeye kuniongezea muda.
Ndoto za mvua zinaleta tumaini, lakini wingu je?
Chadi. Kumbe unakaa hapa? Jumba zuri hatari limekupendeza. Sasa sikia nikwambie, huko mtani kwetu Aisha Chogo na Dizongo wanapokutafuta. Tena kama Chogo yukukamata wewe. Yaani sisi tulikuwa tunajua umeenda mkoani, kumbe umetoka kule kuja kujificha huku.
Wewe. Kwani unanijua mimi?
Kwani nasikujua kama mchumba wa Kichogo. Ila yote tisa make. Yeye mwenyewe kama amezidi mpaka sisi wenyewe kwa tuzibia riziki.
Tasikiliza. Hii ibaki kuwa siri yako. Sitaki mtu mwingine yoyote ajue kuhusu hili jambo. Yaani nikisikia umefungua mdomo wako umwambia mtu yoyote, nitakachokufanya ni kibaya. Kwa hiyo ni heri ukatuliza mshono ukanyamaza kimya. Yaani kama vile hujaniona, kama vile unijui. Sio tunaelewana?
Kuhusu hilo usijali. Mimi siwezi kumwambia chochote Chogo kama nimekuona hapa. Mimi siwezi kutoka hapa sijui nikamfuata Chogo nikamwambia kwamba unaishi hapa. Hapana. Afu sikia mimi ninakaba. Tena hey, wewe acha tu.
Kwa hiyo utamwambia?
Siwezi kumwambia.
Sasa sikiliza.
Shika nauli. Hakikisha usemi chochote. Mimi za kuwa mama kama mkimbizi nimechoka. Usimwambie chochote kamera kwa huko. Sitaki shida mimi.
Aya, sawa, usijali kuhusu hilo.
Na hapo.
Moto za kutosha. Oh, Chadi Chadi we, kwa nini moyo wako uteseke? Ulimpa kila kitu, lakini bado amevunja. Oh.
Lizonga, tena sasa nimekutana na wewe hapa. Sikia sasa nikwambie, yani na ubuyu wa moto moto. Ukitaka ubuyu wangu, nipe kwanza hela, afu nikupe ubuyu.
Hem, nisikilize. Wewe na wapi mtu anapewa hela kabla hajafanya kazi? Afu uje mimi wa kiume ujue. Mimi askari ujue, mimi nganganga ujue. Wewe umekuja kuniletea ubuyu, umekuja kunipa taarifa.
Sasa taarifa na ubuyu si ndio vile vile tu yote jamani. Yote tisa. Nimekutana na Chadi.
Kila kona ni mabishano, akosi dramani kama Kano. Aisha Chogo, eh Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, eh Chogo, akomishari hajui sogo. Aisha.